Salama kabisa yani.
Heshima yako.
Ah, nashukuru, asante sana.
Uko poa bwana?
Kabisa, Mungu ni mwema, naendelea kupambana na maisha.
Vipi? Tuambie kwa mchakato ambao umefanyika hapa kwa haraka haraka kwa faida ya soka la Tanzania, lakini kwa klabu ya Simba baada ya kuingia mkataba huu, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Always tunapiga kelele kuhusiana na klabu zetu kukosa maokoto. Sio, unanielewa vizuri eh? Kukosa maokoto. Nadhani moja kati ya area ambazo zilikuwa ni ngumu sana ni area za masoko katika hizi club. Hizi ni area ambazo kiukweli zilikuwa zinahitajika kufanyiwa kazi kwa mapana na marefu. Bahati nzuri club kama Simba nadhani kupitia CEO wake ni mtu wa masoko muda mwingi sana, amefanya kazi hizi miaka mingi. Mimi namfahamu nadhani almost miaka 15 au 18 iliyopita yani. Amekuwa ni mtu mzuri sana kwenye issue za masoko na you know what he's doing. Kwa hiyo kwenye mazingira ya kawaida ambayo unaweza kuyaona klabu kupata maokoto, kupata wanasema kujaza zile billboards ambazo unazoziona katika dunia ya sasa, kwa maana kupata wale wadhamini, ile hizo sponsorship ni kitu cha msingi kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu huo ndio uendeshaji. Kwa nini nasema hivyo yani? Hauwezi kupata mchezaji ambaye ni quality kama hauwezi kuwa na pesa. Unaweza kuwa na wachezaji ambao ni wachezaji wa kawaida kabisa na usipate hizo quality ambazo unazofikiria. Katika siku za karibuni klabu kama Mamelodi Sundowns imekuwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimetisha sana, vikiwa vinafanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba vinashindana na vilabu vikubwa vya North. Vilabu vikubwa vya North vina pesa nyingi, bajeti yao ni kubwa sana, so ukitaka kucompete na wao lazima uwe na budget kubwa. If not budget means unataka ufanye nini? Uwe na quality ndani ya uwanja, na ukiwa na quality ndani ya uwanja ni lazima uwe na pesa za kuweza kununua hizo quality ndani ya uwanja. If not una fail. For instance, club kama National Al Ahly mfano, si tunaangalia wale wakubwa, budget ya mwaka not less than dola bilioni 206. Sasa ukiangalia Simba ni 24 kama nadhani unafahamu vizuri sana. Sasa jiulize swali, bilioni 24 utafika lini kuwa na bilioni 206 za National Al Ahly na ukaweza ukakompete nao hao jamaa? Unahitaji vitu kama hivi, unahitaji maokoto ili uweze kushindana na hawa watu katika misingi hii. Kwa hiyo nadhani this is one step ahead. Namba kuongezeka moja baada ya nyingine, ina maana zilikuwa zinakuja, ina maana zitakuwa zinaongezeka. So nadhani hii ni stepping stone kwa Simba. Na ukiangalia ile wakati watu wanafanya interview ambayo inahusu klabu, ukiangazia zile billboard zao utajaribu kuanza kuona hesabu sponsorship ni wangapi, nani anatoa kitu gani, nani anatoa kitu gani. Kwa hiyo kiasi fulani unaweza kupata ile net value, net worth ya klabu katika maisha ya uendeshaji wa klabu.
Ndio.
Yeah.
Maestro, mimi nataka nianzie kwenye taaluma yako kwa maana ya coaching. Tunaelekea katika mchezo mkubwa wa Kariakoo Derby, watani wa jadi. Tuanzie kwenye eneo lako ambalo walimu Miguel Gamondi wamekutana na Robertinho kule Tanga. Robertinho tunaweza kusema aliibuka mshindi, lakini ukiangalia falsafa ya namna ambavyo timu ya Young Africans inacheza unaweza kufahamu wanacheza labda mpira wa pasi wa nini. Simba imekuwa ina utata kidogo, ni ngumu kujua kuelekea katika huo mchezo. Watu hawajui sana staili ya Simba, hata ukiwauliza namna gani Simba inacheza inaonekana inabadilika badilika. Kitu gani unasema kuendea katika huo mchezo hasa katika mbinu za walimu?
I think unafahamu kwamba kuna hizi timu zina Simba wanacheza sana passing game.
Wahusika tunaomba tutoke nje, Kuna event nyingine inaendelea hapa ndani.
Na ukiangalia Simba wanafanya passing games.
Tunaomba waandishi wa habari wote tutoke nje.
Kwanza moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana ukiangalia statistics na kuonyesha kwamba Simba wamepiga pasi nyingi sana. So kwenye issue ya passing game na maana Simba watakuwa wako juu. Of course Young Africans falsafa imebadilika sana. Imebadilika sana kwa sababu ya aina ya qualities ya players ambao wamekuja. Wanatofautiana sana na hizo Simba. Sasa hivi Young Africans kwa mfano ukiangalia unaweza ukahisi ukajiuliza maswali. Why strikers hawafungi, wanaofunga sana ni wachezaji wa kiungo? Ni kwa sababu ya mentality ya hawa wachezaji wa kiungo waliokuwepo. For instance, the players like Pacome, player like Aziz Ki, player like let's say huyo Maxi, ni wachezaji ambao ni attacking midfielders. Sometimes unaweza kuwaita forward, lakini not striker like labda Mzize au labda Konkon au whoever ambaye ni natural striker. Wanafanyaje? Wanachokifanya wao wakiwa wanaucheza ule mpira wanatoka katika eneo lao kwenye wanafanya transition kwenye attacking, mawazo yao ni kutengeneza nafasi ya kufanya Kutafuta pasi ili apate pasi ya mwisho aweze kupiga goli, kwa sababu wote wanaweza kupiga. And that's why unaweza kuona mwenye goli sita ni Aziz Ki, is a attacking, wasema ni attacking midfielder ama second striker, sio striker. Utofauti unaanzia hapo. While kwa upande wa pili, kwa mfano kwa Simba yuko Chama akitaka kutoka na mpira, unaweza kuhisi katika season nzima why Chama ana assist sana, anaweza kuwa na assist 14, 15, because hizo assist, yeye mentality yake ni kupasia anapokwenda katika ile final third, kumtafuta mtu ambaye atampasia mtu wapi kufunga, yeye ni option yake namba mbili. So unaweza kuona utofauti wake hapa, but iko hivi, season hii unaweza kuona falsafa imebadilika Young Africans kwa sababu ya aina ya quality ya players waliopo. That's why you can see kuna mabadiliko makubwa sana. Why amefungwa mara mbili kwenye FA, kwenye ngao ya hisani, lakini remember pia katika mechi ya ligi walifungwa na juzi na mechi ya mwisho ni ngao ya jamii ambayo Yanga anafungwa. Ni kwa sababu Simba waliingia katika hii mechi kutafuta ushindi, not kushow kitu kingine. Tunahitaji kushinda hii mechi. Ukiangalia game ilivyokuwa, Simba was very compact. Young Africans walikuwa na mpira muda mwingi wa mchezo. Kama ulifika uliona mechi ya Tanga, muda mwingi Yanga alikuwa na mpira. Simba walikuja na approach, that was game approach ambayo ilikuwa ni tofauti ya kuonesha kwamba sisi tunakwenda kufanya kitu kingine tofauti. So approaching ile game ndio ilisababisha matokeo ambayo uliyaona. So ilikuwa ni game ya kimbinu zaidi. Young Africans upande wa pili wataka kuonesha kama wanaweza football, na kweli walionyesha uwezo mkubwa sana, walimiliki mpira muda mrefu, but ask yourself, kulikuwa kuna nafasi ngapi ambazo kubwa walizikuwa wamezitengeneza? Hiyo ndio swali ambalo nakuja kujiuliza.